Barabara kabisa, mtazamaji, mahali popote ulipo, ni furaha iliyoje tunapojiunga tena kwenye kipindi cha Kudzacha, ikiwa leo ni tarehe 27, siku ni Ijumaa, mwezi ni Septemba, mwaka ni wa 2024. Zimekwisha tumika 6 dakika baada ya saa 1, na kila saa 1 hadi saa 2, mtazamaji, kwenye kipindi cha Kudzacha huwa tuna sehemu ya Mambo Bayana, ambapo huwa tunajadili masuala mbalimbali ikiwemo masuala ya kijamii, masuala ya kisiasa, masuala ya kiuchumi, na huwa tunaleta wageni hapa ndani ya studio wakiwemo wabunge, maseneta, mawaziri, magavana na vile vile pia wachanganuzi na wataalamu wa maswala mbalimbali. Mtazamaji, basi awamu ya kwanza ya Kudzacha imekwisha tamatika, ambapo mwenzangu Kamche Menza alikwisha toweka na taarifa ya habari. Ananiambia, "Rashid, leo kulikoni?" Namwambia sio likoni na Nairobi. Anaambia a imekuwaje mimi nimevaa rangi ya chungwa, wewe umevaa rangi ya chungwa. Nimevaa rangi nyeusi, wewe umevaa rangi nyeusi. Nimevaa nyeupe, wewe umevaa nyeupe. Naambia labda mganga wetu ni mmoja. Lakini mtazamaji, tuyache hayo. Karibu kwenye Mambo Bayana, na hii leo mtazamaji, tunataka kuangazia misukosuko ambayo inakumba afisi ya makamu wa rais, lakini kwa sasa baada ya mabadiliko ya katiba ni afisi ya naibu rais. Na bila kupoteza nukta, sekunde wala dakika, studioni na wataalamu wawili. Upande wangu wa kushoto ninaye mhandisi ama injinia, mbunge wa Bomachoge Borabu. Mi leo asubuhi nimemwambia mheshimiwa, leo umeamua uje kijenzi jenzi, kwa sababu anakaa kijenzi jenzi. Mheshimiwa Nolfason Barongo, karibu sana ndani ya studio zetu za Kudzacha, mheshimiwa.
Asante sana.
Na vile vile pia katikati hapa niko na mtaalamu mwingine, huyu ni Daktari Lichetu Likaka, sio daktari wa kudunga sindano mtazamaji, ni daktari ambaye pia ana upana mwingi sana katika masuala ya ushauri, katika masuala muhimu sana, na vile vile pia kwenye siasa amekita. Karibu sana daktari ndani ya studio zetu, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba mko salama sawia.
Asante sana.
Na moja kwa moja labda nianze na mbunge Mheshimiwa Nolfason Barongo. Kuna nini katika hii afisi ya makamu wa rais na naibu rais? Kwa sababu tumeona katika historia zinazidi kujirudia tangu zama za Jaramogi Oginga Odinga mpaka sasa zama za Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Anayekalia ile ofisi huwa hakuna amani, aidha atajiuzuli, atafutwa kazi. Kuna nini katika hii afisi?
Asante Rashid. Ofisi hiyo ni ofisi ambayo kikatiba inastahili kusaidia rais katika utekelezaji wa majukumu yake. Wakati wowote ambapo wale ambao wanamiliki wadhifa huo wanapofikiria kwamba pengine kuna zaidi ya kuwa msaidizi mkuu wa rais, huwa sasa misukosuko lazima itokee. Kwa nchi yetu I think nimeona kwamba it is a case of fahali wawili hawawezi kaa kwa zizi moja. I think hiyo ndio problem ambayo iko katika wadhifa huo wa deputy president. Yeah.
Je, labda unahisi katika maisha tunapoendelea in future, je, kubadilishwa mbinu za kumchagua naibu rais, kwa sababu mbinu ya sasa lazima apiganie kwenye ballot box na rais kwamba wanaenda running mate, huu ni running mate wake, tofauti na zamani ambapo labda Moi angeappoint tu mtu barabarani akasema Mheshimiwa Barongo, wewe ndo makamu wa rais.
Hata kwa katiba ya sasa sioni kama deputy president huwa anakuwa elected. Huwa anakuwa tu kwenye ballot box kama mwenza mgombea na rais. Naona kwamba Kenya huwa tunamchagua rais na huwa hatumchagui. Kuna sintofahamu hapo. Hakuna kwamba tunachagua makamu wa rais. I think tunachagua rais.
Kwa hiyo kwa muktadha huo unamaanisha kwamba katiba inafaa kubadilishwa iweke wazi, kwa sababu hilo swala haliko wazi kama ulivyosema.
Ikiwa clarity itahitajika, then kuna haja ya katiba yetu ya 2010 kuangaliwa upya. Kumbuka miaka imepita zaidi ya miaka karibu 14 sasa tangu hii katiba mpya ilipowekwa, na kuna haja ya kuangalia pengine ili kusuluhisha mzozo unaotokea kati ya rais na makamu wake.
Kweli, kweli.
Tuangalie kwamba it is very clear kwamba vice president ama deputy president huwa achaguliwi kwenye election pamoja na rais.
Naam. Alright, ni kauli yake Mheshimiwa Nolfason Barongo katika ufunguzi wa kipindi. Wacha tupate kauli yake Daktari Likaka, swali ambalo pia nimemuuliza mheshimiwa. Je, unahisi kiupande wako, kimaoni yako, tatizo liko wapi katika hii mvutano wa afisi ya rais tangu Jaramogi Oginga Odinga mpaka sasa Rigathi Gachagua?
Kakangu, Ningependa kwanza kwa kusema kwamba ni vyema tuzingatie historia na historia itatusaidia kuelewa ni vipi tumefika hapa. Kwanza tunaona kwamba ukiangalia nafasi ya rais, tumekuwa na huyu ni rais wa tano. Kwa makamu wa rais na deputy president huyu ni wa 12. Ni vipi tumefika hapa? Tumefika hapa kwa sababu ya misingi ya kisiasa ya taifa letu. Ni kwa sababu msingi wa taifa letu ni msingi wa kikabila. Na ninasema hivi nikielewa vyema kwamba ikiwa kwa sasa Rais William Ruto hakumuhitaji Rigathi Gachagua kwa sababu ya nambari ama hesabu ambazo angeleta kwenye kikapu, hangempa nafasi hiyo. Na hivi inaleta tatizo kwa sababu tunapokiangalia kiundani kuna masuala ambayo yanajitokeza vile mheshimiwa amesema. Kwanza, katiba haijaweka bayana majukumu haya. Na wakati majukumu haya yameweza kujaribu kuelezwa kwenye katiba tulionayo, hayako bayana vyema. Kwa sababu msingi wetu mwenyewe unampa makamu wa rais nafasi fulani ambaye haijaandikwa lakini ako na nguvu. Nasema hivi kwa sababu ukirejea hapa miaka miwili hivi, kabla rais kumteua huyu Gachagua, alikuwepo na watatu wanne hivi na wakafanya mikutano na kujadili sana, na baadaye akaamua. Aliamua kwa sababu gani? Aliamua kwa sababu Rigathi Gachagua alikuwa analeta kura ambazo zingemsaidia. Ikiwa katiba haiko bayana kwamba huyu naibu wa rais tunampigia kura, kama picha yake haikuwekwa pale, ingekuwa kama kwa mfano ingekuwa mimi, William Ruto angepata hiyo nafasi. Na kwa sababu aliyokuwa Rigathi Gachagua, ikawa rahisi kupata hiyo nafasi. Nasema hivyo kwa sababu siasa zetu na msingi wetu ni wa kikabila. Na msingi huu ndio unaona kwamba nafasi hii ya naibu wa rais inakuwa ni tatizo kubwa sana kwa rais mwenyewe. Kwa sababu gani? Siasa za chama, wakati mmeunda chama na mnaanza kuendeleza serikali, malumbano yanatokea. Yanatokea kwa sababu gani? Kwanza yanatokea kwa sababu ya rasilimali ambazo inatakiwa kama serikali mtagawa ama mtaiunda serikali vipi. Serikali hii nikiweka bayana ni kwamba imeundwa na jamii mbili. Jamii iliyokuja mwisho sasa ni jamii ile utasema ni Wakenya wale wengine baada ya maandamano ya Gen Z. Kumaanisha kwamba serikali imeundwa na jamii mbili, na nasema hivi kwa sababu historia itaweka mambo haya na tuyaone vyema. Mawaziri ambao tuko nao, makatibu tuko nao, viongozi wa asasi za serikali na kampuni za serikali nyingi wanatoka kwenye jamii mbili. Kumaanisha kwamba walipokuwa wakiketi kwenye meza na kujaribu kugawa ile national potato ama national cake, pale ndio mambo yalianza kwenda mrama. Ndio unaona wakati fulani naibu wa rais anapojitokeza na kusukuma mambo fulani anaonekana hapa haumheshimu rais, lakini naye anasema nami kuna kikapu ama kuna jambo nilileta kwenye meza hii na hivyo ninatakiwa niwe na nafasi fulani. Na ndio unaona kwamba katika historia, na nikurejee hapo kidogo, Odinga Jaramogi anampigania Kenyatta kutoka kwenye mikono ya wabeberu kwamba hatutaunda serikali kabla haujamweza kumtoa Kenyatta. Lakini Kenyatta anapokuja wanakosana katika ile ideology ama vile wataendeleza serikali. Swala hili linakuja kujitokeza vyema wakati ambapo Kenyatta ameunda serikali, Odinga anasukumwa na ule mswada ambao pengine uliletwa na Tom Mboya. Tunamuona hapo Odinga akijiuzulu, akiunda chama chake. Ukija hapa wakati tunampoteza mwanzilishi wa taifa, alikuja Rais Moi. Lakini vipi Rais Moi alipata nafasi hiyo? Ninaeleza historia hii uweze kuelewa kwamba nafasi hii iko na tatizo kubwa. Awali tunamuona Kenyatta akiwa na malumbano sana na Seroney kwa sababu baada ya kupata uhuru serikali ililipwa hela fulani na wale wabeberu wakoloni wanapoondoka. Na katika hali hiyo tukawa kwamba kuna makampuni za kununua mashamba ambazo ziliegemea wale wa kutoka Mlima Kenya na wale wa kutoka Bonde la Ufa. Hapo tunaona kwamba makampuni ambayo yalitoka Bonde la Ufa hayakupewa ule mkopo, Lakini yale ya kutoka upande huu wa mlima walipewa pesa ambayo walijaribu kununua mashamba ya willing buyer willing seller. Vipi sasa Rais Moi anakuja? Rais Moi anakuja kwa sababu alikubali kwamba Wakikuyu wapate nafasi kwenye mkoa wa Bonde la Ufa. Na hapa akachukuliwa kama makamu, kumaanisha kuna nafasi fulani alikuja kuitekeleza.
Shikilia hapo hapo daktari, shikilia hapo hapo. Mimi hupenda sana historia sana, nikumbusha mbali. Shikilia hapo hapo, tutakuja. Mheshimiwa Barongo, Daktari Likaka ameturejesha katika historia kidogo, na katika historia yake ameingiza kwamba kuna suala la ukabila huwa linaingia hususan katika kumchagua makamu wa rais. Sijui suala hilo unalionaje?
Nakubali kwamba jinsi ambavyo Deputy President anakuwa anachaguliwa leo inazingatia jamii na haswa nafasi hiyo ukiangalia vizuri sana katika mihula hii miwili ambayo tumefanya election katika hii katiba ya 2010 utaona kwamba nafasi hiyo huwa inatengwa kwa jamii ambayo inaonekana ikiwa na idadi kubwa ya wapiga kura. So kwa hivyo kuna haja ya kwamba katiba iangaliwe, majukumu ya deputy president ya kuwe clearly defined. Ndio ni msaidizi wa karibu sana wa rais, lakini ni msaidizi wa rais kwa masuala gani? Ili tusiwe tunachagua ama tunakuwa na deputy president ambaye yuko tu kwa jina, lakini tuwe na makamu wa rais ama deputy president ambaye ako na majukumu ambayo yanaeleweka vizuri. Na tena ili kuondoa nafasi hiyo kuhusiana na idadi ya wapiga kura kutoka sehemu fulani ama kutoka jamii fulani ya Kenya, kuna uwezekano kwamba nafasi hii pengine itengwe kwa, tuangalie kama for example chama, tuangalie chama kinachotawala kiwe na nafasi ya kuwasilisha, ni pendekezo tu, iwe na nafasi ya kuwasilisha majina kama matatu kwa vetting katika bunge ili tukishawafanyia vetting sasa bunge liwasilishe majina tuseme pengine mawili kwa rais ili rais aende kufanya uamuzi wa mwisho wa ni nani yule atakayeshikilia,
Kama vile mnavyoveto mawaziri wakuu wengine.
Kabisa kabisa. Ili sasa rais awe na nafasi ya kuchagua kati ya wawili watakaokuwa wamefanyiwa vetting ili sasa yeye aende kuamua nani atakayeshikilia nafasi hiyo. Hiyo I think itapatia yule atakayepata nafasi hiyo atakuwa anajua from the start kwamba responsibility yake ni gani na hatajipata katika nafasi ya kujaribu kuwa kama a co-president.
Ndiyo.
Inavyoonekana sasa ni deputy president ni kama wako shoulder to shoulder na yule ambaye anaongoza nchi kwa sasa. So swala hili linafaa liangaliwe na tunaweza kufanya hili kwa kuangalia katiba upya. Ndio.
Na Mheshimiwa Barongo, mbali na kuangalia katiba mpya, huwa tunaelezewa kwamba kuna baadhi ya sheria ambazo hazihitaji twende katika referendum. Wewe ni mbunge, miongoni mwa majukumu yako makubwa ni kutunga sheria. Je, unahisi bunge linaposimama kwa sasa, bunge la 13 linaweza lika enact sheria yoyote ambayo inaweza ikatekeleza swala kama hilo, tuondoe uno mgogoro kati ya rais na makamu wake?
Hata sasa katiba inaturuhusu kumwondoa huyu anayeshikilia nafasi ya deputy president. Katika katiba kuna provision ya kwamba huyu deputy president anaweza kufanyiwa impeachment iwapo mmoja kati ya wabunge walioko katika National Assembly anaweza kuleta mswada katika bunge. Katiba inasema kwamba unahitaji wabunge kama I think 105 waweke saini mswada utakaoletwa bungeni wa kuangalia kwamba ikiwa deputy president amefanya hatia ya gross misconduct ama amefanya kuviolate sheria ama katiba kivyovyote, mswada kama huu unaweza letwa ukajadiliwa, ukipitishwa, basi huyu deputy president huenda akatolewa kutoka kwenye ofisi yake. Yeah.
Bila shaka nirudi kwako Daktari Likaka. Mheshimiwa ameweza kutuelezea jinsi gani sheria ambavyo inatakana, na kwa kweli tangu tujipatie uhuru mnamo mwaka 1963 hatujaona makamu yoyote wa rais ama naibu ameondolewa kutokuwa na hoja ya imani na bunge, lakini ilikuwa tunamuona wakati ule Rais Daniel Toroitich Arap Moi, kuna wakati ambapo alimfuta kazi Mwai Kibaki kama makamu, akamshusha akamfanya kuwa waziri. Kuna wakati pia ilitokea wakati wa Saitoti marehemu, wakati wa Karanja. Labda kuenda mbele, unahisi kwamba pia katiba inampatia rais mamlaka makubwa ya kuweza kumdhibiti naibu wake?
Kakangu, katiba haijampa rais mamlaka ipasavyo. Na hapo siwezi laumu katiba kwa sababu narejelea swala la msingi wa siasa.
Naam.
Tatizo kubwa ambalo tuko nalo, huenda pengine nafasi ya makamu wa rais iweze kuleta makamu wa rais wawili ama watatu ama watano.
Ehe, kama Tanzania.
Lakini kuwa na makamu wa rais mmoja inasukuma jamii zingine kuhisi kwamba hawako kwenye utaifa, hawako pamoja. Na ndio hivyo tumeona baadhi ya masuala ambayo huenda hawa wabunge watayaleta ni yale ambayo yanaguzia kwamba huyu aliye yuko sasa amevunja katiba pengine kwa kusukuma sana siasa za ukabila. Lakini ukumbuke kwamba wakati alipokuwa akisukuma siasa za ukabila ili wapate kura, hawakulalama.
Ewa. Ewa.
Wakati ambapo aliweza kunena yale kwamba wale hawakuweza kufuatilia amri ya mahakama, hawakuleta ule mswada. Lakini sasa wanaona kwamba ni nafasi nzuri walete kwa sababu wanaona amevunja katiba. Lakini lazima tuangalie pande zote. Katiba tulionayo haina tatizo. Tatizo tulionalo ni maadili yetu kama Wakenya. Na ndio hivyo wakati fulani tunajilaumu kwa sababu tunajaribu kujikaza na kuleta katiba ama kufuata mienendo ya mataifa ambayo yameendelea, na sisi kama taifa hatujakomaa kisiasa kwa sababu ya msingi wetu ambaye ni ukabila. Tanzania wako na makabila mangapi? Zaidi ya 60. Togo wako na mangapi? Lakini wako na utaifa. Tatizo letu hasa hapa hivi ni kwamba hatuna msingi dhabiti hata kwa wabunge hao. Kwa sababu wanapoingia kule kwenye bunge, kwa sasa vile tunavyotazama mchakato mzima, hatuwaoni wakitekeleza majukumu yao kama wako independent, kwa sababu wao ni kuhakikisha kwamba wana check executive. Lakini tunapopata kwamba wao wanalala pamoja na executive, vipi watawacheki wale executive? Hata sasa wakileta mswada huu, mwananchi wa kawaida bado anajiuliza kulienda vipi, makosa yalitoka wapi? Kwa sababu ndio kuna vigezo vinajitokeza kwenye kipengee 144 na pengine tukisoma pamoja na 150, lakini itakuwa vigumu sana kuweza kuyaproof kwamba ametekeleza haya ama ameyavunja haya. Ili tupate suluhu, kwangu mimi naonelea kwamba nafasi ya naibu wa rais huenda tuweze kuibuni ziwe nafasi kama 8, ili kila sehemu ama ile zile ilikuwa mikoa za hapa awali ziweze kujihisi kwamba nasi tuko pamoja na rais, na hapo itakuwa vizuri kwa rais kuweza kudhibiti, kwa sababu kumbuka kuna ile succession politics, kuna siasa za kindani ndani ya chama. Hapo haitakuwa rahisi kumtenga yote, kwa sababu rais atakuwa na balance kuhakikisha kwamba taifa linakuja pamoja na tusonga mbele. Lakini sasa hivi ikiwa tutamuondoa mwanamwali ambaye ni Mlima Kenya sasa, huenda basi taifa litakuwa kwa ile njia ya msukosuko.
Mtazamaji, sisemi kitu, ni sauti yake Daktari Luchetu Likaka, mchanganuzi wa maswala ya uongozi na kisiasa ndani ya studio, na vile vile pia niko naye Mheshimiwa Engineer Nolfason Barongo, mbunge wa Bomachoge Borabu. Tunajaribu kuangalia mtazamaji, kadhia ya afisi ya makamu wa rais. Mtazamaji, wengi wana historia kubwa, hususan yaliyomtokea aliyekuwa wakati mmoja makamu wa rais Profesa George Saitoti, ambapo nikimnukuu, wakati mwingine alipelekwa mpaka akafika ukutani akasema imefika wakati ambapo anahisi kwamba taifa lina umuhimu kuliko mtu mmoja. Labda nirudi kwako Mheshimiwa Nolfason Barongo.
Na ni kitu ambacho pia tumekiona kwenye kaunti kwamba kuna mizozo baina ya manaibu wa magavana na magavana wao, na moja ambalo huwa linajitokeza wazi ni kwamba gavana, naibu gavana pia yeye huwa anajihisi ni co-governor, na it happens wakati mwingine pia anataka kupigania ule gavana. Je, katika hii nafasi ya makamu wa rais, tulitoka katika hiyo katiba, sasa tuko kwenye katiba ya naibu rais, unahisi kwamba labda huwa naibu wa rais ana kichocheo pia cha yeye kutaka kuwa rais, ndio vita hivi vinatokea?
Kweli ilivyo sasa naibu wa rais anahisi kwamba ni co-principal, yani ni co-presidency.
Naam.
Kwa hivyo hatua zozote zinazochukuliwa na rais huwa anahisi kwamba lazima pengine naye ashirikishwe kwa njia moja ama nyingine katika ile final outcome ambayo iliyoko. Sasa hiyo inapelekea kuwa na shida katika kutekeleza decisions kwa haraka. Unapoona swala la kuendesha nchi si swala ambalo ni swala rahisi, ni swala ambalo linahitaji quick decision making. So kwa hivyo ilivyo sasa, kwa sababu kwenye debe huwa kuna image ya rais na image ya running mate wake, na huwa kuna katika zile hesabu ambazo ndugu yangu ameelezea hapa, huwa huyu ambaye anachaguliwa kama naibu wa rais anahisi kwamba amewekwa kwenye ticket kutokana na ile vote basket kubwa sana ambayo ataleta kwenye hiyo ticket.
Running mate wake.
So I think constitution yetu na uongozi mseto wa uongozi wetu unafaa kufanywa so that rais awe na mamlaka yote, so that deputy president asikuwa nahisi kwamba yeye pia yuko na powers na kwamba decision yoyote ambaye rais atafanya lazima awe anaangalia naye. Ndio, unajua yeye ni principal assistant, lakini anayefanya decision ya mwisho anafaa kuwa rais.
Ndio.
Na kuna haja katika siasa za Kenya wakati huu unaona very clearly kwa sababu deputy president na president sasa hivi wameenda separate ways.
Ndio.
Kuna haja kwamba rais apate assistant atakaye kuwa anafuata line yake, atakaye kuwa anamcompliment because tukiendelea kuongoza nchi katika setup kama hii, nchi yetu huenda ikawa na misukosuko. So kuna haja ya kwamba rais aoneshe leadership, amtafute makamu wake, waketi chini wasemezane ili hii sintofahamu ama hii impasse ambayo ina exist kwa sasa iondolewe ili taifa tuweze kusonga mbele kama taifa ambalo tunazungumza na tunaamua jambo ambalo ni tukiwa sawa sawa.
Ndio. Ndio.
Hii setup ya sasa si nzuri, na mimi ningependa kumuhimiza rais atafute makamu wake. Yeye ndiye tunayemwangalia kwa leadership. Atafute makamu wake, wakae chini wazungumze na wawe na agreement ya kwamba the country is more important than any one of them. Environment kama hiyo itaweza kuhakikisha kwamba nchi yetu inaongozwa kwa njia ambayo ni sawa sawa. Na sisi kama wabunge katika ndani ya bunge tuhakikishe kwamba these grey areas ambazo zina exist zinazofanya makamu wa rais ama naibu wa rais anahisi kwamba anadhalalishwa na rais, kwamba haya maneno ya these problems ziondolewe ili tuwe na structure ya executive ambayo inazungumza kwa kauli moja. Ndio.
Na kuna swala jingine nitawashirikisha nyote, lakini nianze na daktari hapa Likaka. Nilikuwa najaribu kuangalia waliokuwa makamu wa rais na jinsi gani walivyoondoka afisini: Jaramogi Oginga Odinga, Joseph Murumbi, Daniel Moi, Mwai Kibaki, Josephat Karanja, George Saitoti, Musalia Mudavadi, Michael Kijana Wamalwa, Moody Awori, Kalonzo Musyoka. Lakini nikiangalia hao makamu, na uliuliza swali zuri kwamba kwa sasa tumekuwa na marais watano, lakini makamu wa rais ama manaibu wa rais 12. Lakini ukiangalia haya majina Na kuna tatizo hapa pia linajitokeza. Hapa kidogo ambao wameleta tofauti naweza sema ni watu wawili, Profesa George Saitoti na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, kwa sababu Saitoti anatoka maeneo ya Umasaini na Kalonzo Musyoka anatoka maeneo ya Ukambani. Lakini ukiangalia hii list nyingine yote, Mlima Kenya na vile vile pia magharibi mwa Kenya. Kuna tatizo mahali, daktari? Kwani lazima makamu wa rais atoke hayo maeneo?
Kakangu, nilisema vyema kwamba msingi wetu wa siasa ni ukabila.
Ndio.
Na pengine tutakapo kukomaa na kuona kwamba swala la ukabila tutaliondoa, huenda tutaweza kupata kwamba nafasi hii haina tatizo. Kwa sababu vile niliponena hapa awali ni kwamba hesabu ama kuona kwamba vipi utaweza kudhibiti taifa kama rais, lazima utafute kutoka kwa ile jamii ambayo pengine iko na wazito ama iko na wale ambao wataweza kukushikilia vyema. Lakini tena tukumbuke kwamba naibu wa rais ni rais mtarajiwa.
Ala.
Ikiwa tatizo lolote linaweza mkumba rais asiweze kutekeleza majukumu yake, inamaanisha huyu naibu wa rais atakuwa rais kwa ule muda ambao utakuwa umebaki. Na kukumbuka tena kwamba kuna ile ambitions ambayo lazima mwanasiasa yote kama mwenzangu hapa lazima yuwe na ambition, na hapo tatizo linakuja kutokea. Kwa sababu gani? Ni kurejesha kidogo kwa miaka 10. Vile rais mstaafu Uhuru Kenyatta walipounda serikali baada ya katiba ya 2010, hapo ndio tatizo lilianzia, kwa sababu waliunda serikali wakiwa na swala ambalo lilikuwa nyeti la ICC, na ukaona kwamba ikiwa wewe unapelekwa ICC na mimi napelekwa, heri tuja pamoja. Na jamii ziliambiwa kwamba msipowapigia kura watachukuliwa. Hapo ndio naona kwamba tulitekeleza katiba vibaya, kwa sababu imekuwa kwamba ni jamii mbili, na unaona kwamba relay inatoka mlimani rarejea bonde la ufa. Ndio hivyo, na hizi jamii zingine huwa zinafuata tu ili kuhakikisha kwamba wako pale, lakini sio kwamba wako na udhibiti wowote. Na unaweza ona haya katika nafasi za uteuzi kwenye serikali hata iliyopo kwa sasa. Tatizo kubwa ni kwamba ni vipi tutaweza kutekeleza katiba kwa kuzingatia maadili ambayo tuko nayo kama taifa bila ukabila. Na ndio hapo mimi naona kwamba pengine ingekuwa vyema kwamba tujaribu kuwadhibiti kwamba watafuata sheria. Lakini vipi utafuata sheria na kwamba huyu naye ni rais mtarajiwa iwapo jambo litatokea? Itahitaji ukomavu. Ukomavu huu unahitaji kwamba tuone ni vipi rais hata muona naibu wake kama co-president. Na hii ndio wametengeneza kuanzia 2010. Mara nyingi wanasema tuko pamoja, ndio hivyo swala la hisa likatokea. Kwa sababu kuna shares fulani wewe umeleta na hizi tuunde serikali. Ndio inakuwa tatizo kubwa. Ikiwa tutaondoa dhana kama hiyo, tulete utaifa na tuheshimiane kulingana na kazi na uwazi. Tatizo liliopo ni kwamba hatuna uwazi ndani ya serikali, na ndio unaona malumbano yanajitokeza. Lakini ikiwa kuna uwazi, wanatekeleza kazi vyema, basi hakuna mtu ambaye atalalama. Kwa sababu unapomsikiza naibu wa rais, yale ambayo anajaribu kulalama ni mambo ambayo unaona kwamba si vyema katika hali ya kazi. Hata tukiwa mimi nitafanya kazi pamoja, basi kuna mikakati fulani ambayo inaleta hiyo professionalism. Na wale ambao ni wandani wa rais, mbona unaona kwamba wao wanatuma kutupa cheche fulani ambazo zinafanya naibu wa rais anajisikia kwamba yeye anahisi kudhalalishwa. Hii ni jambo ambalo linahitaji professionalism na kufuata sheria, na ndio hivyo wataweza kutekeleza bila malumbano. Lakini kwa sababu kuna yale matatizo mengi ambayo hatuambiwi wazi wazi, basi unaona kwamba michipuko hii inajitokeza na si vyema kwa taifa.
Bila shaka mtazamaji, pumziko fupi, tutakaporudi tutaliangazia zaidi, na tutakaporudi nitaanza na Mheshimiwa Barongo, ambapo Mheshimiwa Barongo, nikija nataka unielezee, kwa sababu tumeambiwa falsafa ya makamu ama naibu wa rais nchini Kenya inategemea kikapu cha yale ambayo walionayo. Je, kama falsafa hii inategemea kikapu cha zile kura ambazo uko nazo, basi sikumaanisha kwamba kwa sasa naibu rais Rigathi Gachagua akisema kwamba Mlima Kenya yuko sawa? Mtazamaji, pumziko fupi, tutakaporudi tamalizia mahojiano haya.
Naam, mtazamaji, karibu tena basi kwenye sehemu yetu ya mwisho na muda wa dakika kama 10 hivi kuweza kutamatisha mtazamaji, na nitakapotamatisha tutaingia kwenye sehemu yetu ya mwisho, mduara wa Bima Liwaza, ambapo leo mtazamaji tunataka kuangalia swala moja zito sana la kijamii. Je, mimi nikumuoa huyu Kamche Menza, ni mfano tu, najua Kamche hataki kuolewa na mimi, kwa mfano tu ni muoe, alafu kwamba kuwe na uhuru kwamba mimi naweza fanya shughuli zangu na yeye afanye shughuli zangu, kwamba mimi nikija saa 8 za usiku asiniulize swali na yeye akija saa 10 za usiku nisimuulize swali, tutalijadili. Lakini kwa sasa turudi hapa hapa kwa ofisi ya naibu rais. Nirudi kwako Mheshimiwa Nolfason Barongo. Tumekubali kwamba kadhia inayotumiwa kumchagua naibu rais inategemea wa kikapu cha kura anachotoka. Kwa hiyo je, kwa sasa naibu rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua akisimama tisti kwamba sisi kama watu wa Murima na isiguswe, tulikuwa na hivi, tulikuwa na hivi, ana makosa gani?
Kwa mtazamo wake hana kosa lolote.
Ndio.
Lakini katika kuangalia ile inaitwa fabric ya nchi, ikiwa basi naibu wa rais atakuwa anatoka tu sehemu ambayo italeta kikapu cha kura nyingi sana kwa tiketi yoyote itakayofanikiwa kuongoza nchi, then makabila mengine katika Kenya yatakuwa yamekuwa disadvantaged.
Naam.
Kumbuka si kabila lako linaloashiria ubabe wako katika nyanja ya uongozi. Na kwa hivyo ndio kwa sasa yeye anahisi kwamba chochote kitakacho mfanyikia katika serikali hii ya kwamba jamii yake pengine itajiondoa. Kama for example mswada ukiletwa wa kumuimpeach ukifaulu, ya kwamba jamii yake itakuwa imeondoka naye katika serikali. Si tukiangalia nchi, fabric ya nchi ni kwamba the country is more important than one individual tribe. Kwa hivyo kuna yeye katika mtazamo wake anaona kwamba ikiwa impeachment motion pengine ikiletwa bungeni na ipitishwe, anaona kwamba itakuwa inalenga jamii yake. Hapana. Itakuwa pengine ni kwa sababu serikali lazima iwe inaweza kuzungumza na kutekeleza masuala ya wananchi kwa kauli moja. Na ndo sababu tu, mimi for example napendekeza kwamba position ya deputy president iwe ni position ambaye katika process ya election iwe ni process ambayo haimlengi mtu mmoja.
Ndio.
Ndugu yangu amependekeza kwamba kuwe na vice presidents 8 katika Kenya ya sasa, na gharama ya maisha na wage bill, pengine kuwa na naibu wa 8 inaweza tena ongezea gharama kubwa kwa nchi. Lakini tuangalie process ambayo wakati tunaenda kuchagua president iwe tunajua ni nominees wangapi watatu ambao majina yao yataletwa after president elect ameshawekwa, ameshachaguliwa. Ni nominees hao watatu ni wagani na wawe wanatoka kwa majamii tofauti, ili majina haya yawe yaletwe katika bunge yajadilia ya vet, ili majina pengine mawili yapelekwe kwa rais. Pengine sasa association ya nafasi ya naibu rais kwa kwamba lazima itoke kwa jamii kubwa na ile entitlement ambaye manaibu wa rais wanakuwa nayo pengine itafanya nini? Itapungua. Na kupatia nafasi naibu wa rais kidogo itakuwa itaondolewa ya makabila. I think hiyo ni setup ambayo inaweza kuona, because saa hii any candidate hata wa 2027 wanaangalia, okay, candidate for example tuseme ni Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka atakuwa anaangalia kati ya Waluhya na Wakikuyu nani ni wagani ambao ni wengi. So utapata kwamba that deputy president position bado itakuwa reserved kwa either Wakikuyu ama Waluhya in that setup. So tujaribu ili tuintegrate makabila mengine, tubuni setup ambayo ni tofauti ya kuweka majina hata zaidi ya matatu, ile ya majina kama matano Yatakayozingatiwa ndani ya bunge na hawa watano watakuja katika kufanya lobbying ndani ya bunge kuonyesha umaarufu wao ni upi ili waweze na president atakuwa na nafasi sasa majina yale ambayo yataletwa na bunge, tuseme matatu, atakuwa sasa na freedom ya kuangalia ni nani atakayechagua na hataangalia hata consider ni anatoka kwa jamii gani ambayo pengine namba yao ni nyingi ama ni kidogo. Tutajaribu kupunguza ukabila kwenye nchi.
Asante sana Mheshimiwa Nolfason Barongo. Labda tu tukimalizia kwa dakika hizi chache zilizosalia, Daktari Lichetu Likaka, unahisi situation ya sasa hali ilivyo, unajua muhula uliopita tuliona vitu kama hivi hivi kati ya Mheshimiwa Naibu Rais wakati huo William Ruto na Uhuru Kenyatta katika awamu ya pili, lakini ni kama Rais Ruto wakati ule naibu alikuwa smart kwa sababu aliweza kuanza kumwattack Uhuru mwisho mwisho wakati wa election. Je, unahisi kwa sasa Rigathi Gachagua ameanza mapema kumparamia bosi wake?
Kakangu, nikianza kwa kuuliza kwamba kati ya Rigathi Gachagua na William Ruto, tatizo liko kwa nani? William Ruto alikuwa naibu wa rais wa Uhuru Kenyatta.
Ndio.
Yeye alifanya kazi vizuri sana miaka 5, lakini muhula wa pili alifanya kampeni miaka 4. Na yeye aliamua kwamba atakuja aweze kushikilia Mlima Kenya na waonyeshe kwamba kijana yenu hajaweza kuyatekelezea vyema, mimi nitafanya. Rigathi Gachagua naye amerejea, amepata nafasi hii, amefanya kazi vyema pengine mwaka mmoja kulingana na semi zake. Na baadaye yeye amerejea akasema kwamba mimi hata kasemi zake kwa hapa awali na hata baada ya kupata nafasi, yeye huwa anashikilia tu mlima. Yeye hushikilia mlima, si sehemu nyingine. Na pengine inakuwa kwamba ni kigezo ambacho kimetufikisha hapa. Ikiwa tunaangalia kiundani, lazima tuangalie ile ambayo ni demeanor ya William Ruto na demeanor ya Gachagua, kuangalia ni mtu ambaye karakta yake ni aina gani. Ndio unaona tofauti hizo zinajipuka kwa sababu William Ruto alikuwa mwerevu sana na ni mwanafunzi wa hayati Moi, kwamba alielewa siasa na aliweza kumtunza Uhuru Kenyatta kwa nafasi fulani ili apate nafasi ya kuchukua nafasi hii. Na kumbuka kwenye historia William Ruto ni naibu wa rais peke yake ambaye amepata kupata nafasi ya kuwa rais. Na William Ruto alifanya kampeni ambayo ilikuwa nzuri sana. Lakini wakati huu tunapoona kwamba haya ni mambo aliapa na alieleza kinagaubaga kwamba hata ruhusu yafanyike, na tunaona kwamba yanafanyika. Bali hapo unapata kwamba mwananchi wa kawaida anaanza kumtazama rais tofauti. Hata ikiwa Rigathi Gachagua ana tatizo, ni vyema rais aweze kushikilia na kufunikia mambo fulani kwa udhibiti wa taifa, kwa sababu rais si wa kabila, naye naibu wa rais si wa kabila, ni wa Kenya. Is a national property, is a symbol of ile tunaita presidency na symbol of unity. Ambapo wanapolumbana, unapotazama swala hili kiundani, kwangu naona kwamba ikiwa wataweza kumsukuma Rigathi wamuondoe, basi utakuwa the beginning of the end. Na huenda ile historia ambayo tunasema one term president huenda italetwa na haya, kwa sababu lazima tuwe na vigezo ambayo itatusaidia tufikie kule. Rigathi Gachagua amekuwa mwerevu sana, pengine anaona kwamba hawezi shughulikia masuala mengine vile William Ruto alifanya, na yeye akahakikisha kwamba ameshikilia Mlima Kenya. Nataka nimalizie kwa kusema hivi. Kumbuka kakangu, wakati Kenyatta anapoandika kitabu Facing Mount Kenya, na hapa tunapata Odinga Odinga, Jaramogi akiandika Note to Uhuru. Ndio haya haya tunapitia, msitu ni ule ule, nyani ni tofauti. Haya hayaishi.
Haya, Mheshimiwa Barongo, kwa dakika moja tu, umetia saini saizi za kumwondoa naibu rais, kwa sababu nasikia kwamba nyinyi kama ODM mtasaidia kumwondoa. Kwa dakika moja tu.
Unajua, mwanzo kabisa hakuna mswada wowote ambao umeletwa ndani ya bunge kushughulikia swala hili. Na kwa hivyo kwa sasa hakuna chochote ambacho kimefanyika. Pengine tusubiri mswada utakapokuja, kama utakuja, then tutajua mambo yatakwenda vipi.
Kwa mfano ukija mheshimiwa, wewe utamuondoa?
Kuna haja ya kwamba tuwe tunaweza kuongoza nchi kwa kauli moja.
Naam.
Swala hili wacha liwasilishwe bungeni, alafu tutajua litaenda vipi. Ndio.
Unatazama kamera ile, salimia watu wa kwako kidogo wajue pia mbunge wao amekuja hapa.
Ningependa kuwasalimia wananchi wa sehemu ya wakilishi bungeni ya Bomachoge Borabu. Nashukuru sana kwa support ambayo mnaendelea kunipa.
Mheshimiwa, hii kamera hapa.
Nashukuru sana kwa support ambayo mnaendelea kunipa. Na tunaomba kwamba mutupe hii nafasi, mnaendelea kutupa hii nafasi, na tunajitolea kwa hali na mali kuhakikisha kwamba maisha yenu tunayashughulikia jinsi inavyotakikana.
Asante. Huyo ni Mheshimiwa Nolfason Barongo, engineer, mbunge wa Bomachoge Borabu. Na kule kwenu pia watu wanapeana salamu eh? Na wewe basi angalia ile kamera kwa sekunde 30 pia utoe salamu.
Mi naweza kuwashukuru tu wenzangu kutoka kule Trans Nzoia na kule, unajua sisi wenyewe tunasukuma mambo yetu polepole na natembea pale na ile Tawe movement yetu, na ndio hivyo tutajua kwamba wakati nafasi itapofika tutaweza kufika kwa nafasi ya kitaifa. Nashukuru.
Asante, niwashukuru sana kwa kutenga muda wenu na kuja hapa ndani.
Asante.
Umeniambia ndio mara yako ya kwanza kuja KBC eh?
Ndio hivyo kaka.
Karibu sana, karibu sana.
Nashukuru, asante.
Ana mtazamaji, basi kufikia hapo nadhani umepata mawili matatu. Mheshimiwa Barongo ametuambia tusubiri subiri tu tuone yatakuwaje mswada huu ukiletwa katika bunge la kitaifa. Tunafuatilia na vile vile tutakuwa tunakujuza jinsi mambo yalivyo. Kwa sasa niruhusu nimeze maji ya tama la sharubeti, lakini itakaporudi, kama nakwambia, mduara wa Bi Maliwaza leo tunaangalia uhuru wa mke na mume. Je, tunapooana, mimi kama mwanamume niko na uhuru hata kuja na rafiki yangu wa kike ndani ya nyumba na nikwambie mke wangu, huyu best yangu tu tutafanya naye kazi na wewe uridhike, ama vile vile pia wewe uje na rafiki yako wa kiume niambie mume wangu huyu ni rafiki yangu bana, leo atakaa hapa tukiangalia movie. Tutakuwa tunayazungumza baadaye, lakini kwa sasa tupate pumziko fupi. Asanteni sana, thank you.